Kupitia peji ya Zarina Hassani tumeendelea kujifunza mengi sana kupitia maisha yake, lakini vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya. So leo ndo ile siku tena ya pen na daftari, lakini pia notebook na kitu chochote ama kifaa chochote ambacho kinaweza kukusaidia wewe kutunza kumbukumbu, kwa sababu ninayo maneno mazito na mazuri kutoka kwa The Boss Lady mwenyewe. Kama umekuwa inspired na vitu vingi ambavyo anavifanya Zarina Hassani, basi naamini utakuwa unanielewa namaanisha nini, kwa sababu pia ukiachana na zile picha zake za fulani hivi ambazo zinaletaga matatizo, najuaga mpo ndugu zangu wale ambao huwa mna panic sana akijaga na zile picha zake. Kiukweli hii ni ile time ambayo Zari ni muda mrefu kinoma ametupostia zile picha za aina ile ambazo anakuwa kwenye pozi fulani zile ambazo ndugu zangu huwa mna panic, mnadropisha maneno mazito, we ni mzazi na vitu kama vile, lakini time hii Zari ni kama amechange ile mbaya. Leo ametudondoshea maneno fulani mazito ya kistaarabu pia. Ndugu zangu wale ambao huwa mnachukua na kutumia kwenye caption zenu za status wapi, Instagram, Facebook, lakini pia WhatsApp pale mnapoposti picha zenu. Leo tena tunayo maneno mapya kutokea kwa Zarina Hassani. Mi huwa ninapenda sana kuyachukulia serious kwa sababu watu kama kina Zarina Hassani ni wanawake ambao wamepitia vitu vingi sana kwenye maisha yao, yani wamepambana na mikiki ile kinoma noma, so mpaka leo wamefikia pale. Na siku zote pia upende kuwa inspired na watu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao. Yani mtu yote ambaye anaweza kukumotivate wewe ni yule ambaye tayari ameshapiga hatua kubwa kwenye maisha yake. Hata akikwambia kwamba nilianzia kwenye kitu fulani, leo niko hapa, unaweza ukashawishika kidogo kuliko kuwa motivated na mtu ambaye unaona kabisa hapa anachoni motivate sikioni, bwana. So Zarina Hassani anayo nguvu kubwa ya kukuinspire wewe mwanamke, na ndio maana pia anajiita the boss lady. Na unajua kujiita boss lady so kazi ndogo, lazima uwe boss lady haswa kama ambavyo Zarina Hassani amekuwa anafanya. Lakini misingi pia ya boss lady amekuwa anaiishi siku zote ukimfuatilia, as pia watu ambao amekuwa na date nao kina Nasibu, bwana ni kiboss lady zaidi, kina Ivani, watu na mitonyo yao. Lakini sasa hivi pia biashara zake ambavyo anaziendesha, ubalozi ambao amekuwa na umiliki ni mzito kiukweli, ni heavy niseme hivyo. Na mara kadhaa pia amekuwa anadropisha maneno ya kistaarabu sana, especially kwa watu ambao mmekuwa mnamfuatilia. Ni maneno mafupi ile kinoma noma, lakini natamani uyachukulie serious kwa sababu yanaweza kukusaidia kukujenga na kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine leo na kesho pia. So kiadharau pia ni ya kwako, ni wewe vile unataka, lakini ukiyachukulia serious pia. Amepost picha ambayo ameegemea kwanza kwenye Range Rover yake moja kali kinoma noma, ambayo plate number tu inasomeka Zari. Na unajua pia gharama za kumiliki magari na kutumia plate number zako binafsi kwenye gari, gharama zake ambazo zinakuwa kubwa. Ndio maana hapa TZ ukicheki watu ambao wanafanya hivyo wanahesabika. Wakina Diamond Platnumz wapo kwenye list bana, wana majina yao kwenye plate number. So Zari pia amekuwa anafanya hivyo mara kadhaa kwenye gari zake, na sasa hivi South Africa ambapo anaishi kwa muda mrefu amekuwa na gari zake ambazo zinatumia hili jina la Zari kwenye plate number. Na unajua pia maisha ya South Africa pia ni watu ambao wanamiliki vitonyo mingi sana, so yeye pia anajitahidi kuchangia kodi fresh tu kupitia South Africa kule ambako ameweka makazi yake. Zari the Boss Lady ameandika maneno ambayo yanasomeka kama ifuatavyo. Ameandika don't ever to be afraid to shine. Unajua zile maana yake ni kwamba usiogope. Amesema kwamba yes, in short tu ni kwamba usiogope pia kushuka, usiogope kuwa mtu fulani ambaye unakuwa kwa huo muda unaonekana maybe unawaka, una good life, lakini ngoja nimalizie yote afu tutaelewana baadaye. Ameandika remember the sun doesn't give a. Hapa mbele kidogo kuna neno fulani ambalo nafikiri amelitumia ni zito, so zuri pia kulizungumzia hapa kwenye media, lakini mbele yake ameandika if it blinds you. In short ni kwamba Zarina Hassani anachokizungumzia hapa ni kwamba duniani kuna kupanda na kushuka. Ukishuka usikate tamaa. So kuna time unakuwa una shine, lakini kuna time pia unashuka chini.
Ukishuka chini, mshikaji wangu, usikate tamaa. Ukiwa juu pia sherekea kwa huo muda, kwa sababu ni time yako na nafasi yako ambayo ni adimu pia kuipata kwenye maisha. So make sure hizi nyakati zote una enjoy, kwa sababu kuna kushuka na kupanda, na ukishuka pia usiogope, kwa sababu ndo maisha yanavyotaka, na ukipanda pia usisahau. Kuna mshikaji aliposti picha kwamba ukiwa na maisha magumu yale yanakukatisha tamaa, yanakufanya mdote uwe chini, umeinama au umepiga magoti, basi inuka, mtafute Mwenyezi Mungu, mwelezee shida zako, na hakikisha pia unamlilia kila siku, atakusaidia. Lakini pia ukiwa umesimama, hiyo ndo tofauti yake. Ukiwa umesimama piga magoti. Ukiwa umesimama na una hali ngumu, piga magoti, mlilie Mwenyezi Mungu. Ukiwa umesimama una maisha mazuri pia usisahau kupiga magoti, yani kurudi chini, na ukiwa chini usisahau kusimama kwenda juu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho ndio ile siku pia. So wherever you are mwanangu, never give up.